Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe ujasiri wa kugonga lile geti pale na kufika hapa kwangu na kuingia mpaka uje kukaa hapa na kunieleza huo ujinga wako, wewe umeupatia wapi?
Mzee, ujasiri nimeupata kwa Neema. Neema mimi ndo alinisababisha mpaka nifike hapa. Na yeye nimezungumza naye, amekubali, amelizia kwa shida na raha, atakubali kuishi na mimi. Tunapendana sana na Neema mwanao. Ndio maana leo mimi nimefika hapa mzee wangu.
Binti wa nani ambaye anaweza kuvumilia shida? Nani anaweza kuishi na wewe kwa shida na raha? Na nani ambaye anaweza kutoka katika nyumba hii akaenda kuishi huko kwa shida na raha? Wewe unaionaje hii nyumba? Sasa nakwambia kitu kimoja, kwa msaada wa masikio yako na macho yako na hiyo miguu ambayo imekusaidia wewe kufika hapa kwangu na ile geti ulioingilia pale kwangu, haraka sana nataka uondoke kabla vyombo vya habari, waandishi wa habari hawajaandika kwenye magazeti yao kwamba kuna mtu amefanyiwa unyama na watu wasiojulikana. Toka.
Mzee, mbona una hasira? Neema mwenyewe.
Toka! Shenzi kabisa wewe.
Naondoka bwana.
Toka.
Basi naondoka mzee bwana. Naomba nisamehe bwana.
Nimesema toka. Uzi kabisa wewe. Kwa shida na raha. Tena. Watu.
Ila mama, kuhusu lile jambo, jaribu kuzungumza na baba, msii, eh? Badilisheni msimamo wenu. Nisikilizeni mtoto wenu basi.
Mwanangu, kweli jambo lako sio baya, na wewe mwenyewe unataka kuolewa, ni swala zuri tu, lakini hata hivyo sisi wazazi wako lazima tuliangalie hilo, isije ikaa badala ya wewe kwenda kumpata mwenzio ikawa ya wewe kwenda kutuletea mwenzio hapa ndani akawa mzigo kwetu.
Unamaanisha nini mama kwa kauli yako ya mwisho?
Inamaanisha huelewi unachokiongea. Kama huelewi, tumwache huyo kijana uliomchagua wewe, tuseme anafaa. Afadhali baba Neema huyo anakuja.
Neema.
Baba Neema,
Nataka kutoka kidogo.
na afadhali ukaongea na mwanao. Mwanao naona bado ameshikilia jambo lake lile lile.
Baba, nilikuwa nahitaji kusikia msimamo wako ni upi kufikia sasa.
Mwanangu Neema, nataka kusikiliza msimamo wangu mimi baba yako, eh? Vizuri sana. Sasa kauli yangu ni hii. Naomba utege sikio, uzingatie haya ninayozungumza. Na akili yako iwe hapa ninapozungumza, sawa? Neema, mimi na mama yako hatupo tayari kukuona wewe unaolewa au umeondoka hapa, umeenda huko, baada ya miezi miwili au mitatu unarudi hapa au mnarudi hapa na mwenzio mnaanza kulialia njaa. Sisi hilo hatupo tayari. Wewe unajua kabisa huyu mchumba wa sasa mpaka unawaleta ni wangapi? Si wanne? Wanne sasa tunamkataa, si ndio Neema?
Kwa nne huyu.
Sasa huyu wa mwanzo sisi tumemkataa nini na huyu wa nne tumkubalie nini sasa yeye hapa? Mtu kula kwake tabu, mavazi yake tabu, elimu yake tabu. Yaani ni mjinga mjinga kabisa.
Lakini baba, mbona mama aliniambia kwa tunamuoa kwa sana kibarua, nikapambana kwa pamoja mpaka kufikia hali ya sasa tulionayo.
Acha kusikiliza ujinga wewe. Neema, kwa nini unasikiliza ujinga wewe ambao hauna msingi wowote? Wakati mimi namuoa mama yako wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Sasa kwa nini unakalili vitu ambavyo havina msingi? Sasa uamuzi wangu mimi ndio huo ninaokuambia kwamba sisi hatupo tayari kukuozesha wewe kwa mtu asiyeeleweka kabisa. Yani kula yake, kuvaa kwake, elimu yake, sisi hatukubaliani nalo hilo. Yaani ni mjinga mjinga kabisa, sisi hatukubaliani nalo hilo nakwambia. Na nimesema kuanzia sasa sitaki kusikia tena mjadala. Sawa?
Nadhani umemsikia babako kila kitu alichokizungumza, na hiyo ndo kauli yake ya mwisho. Mimi nitaongea nini? Mimi sina tena la kuongea mwanangu.
Ila mama,
Siwezi kuongea chochote tena.
baba, sina mwingine wa kumlilia zaidi yenu nyinyi wazazi wangu. Na chaguo lenu ndo haya yote yamekuja kujitokeza.
Usilie. Hebu jikaze.
Hebu tazama hali yako jinsi ilivyo, alafu unalia namna hiyo. Eh? Hebu tuache kwanza, babako yuko kwenye harakati za kuhangaika kwa wakubwa wenzio. Anaweza akafanikiwa na ile swala litaenda vizuri tu. Lakini ukilia hivyo unajiumiza. Hebu acha kulia.
Mama, mbona kama unaona jambo hili ni dogo hivyo? Kwa sheria za China yule ananyongwa tu.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Kisema dawa kulevya mama, haina dhamana wala nini.
Baba Neema, sasa hebu niambie tunafanyaje? Hebu niambie umefikia wapi basi katika harakati zako huko?
Mke wangu, mimi usione nahangaika leo naenda huku kesho naenda kule eti kwa sababu sijui nimtoe yule kule atoke. La hasha. Mimi sina ubavu wowote ule. Mimi naihangaikia nafsi yangu. Naihangaikia nafsi yangu mke wangu. We mwenyewe unajua kabisa kabla ya kuondoka yule jamaa alisema kabisa kwamba bana baba, mimi naenda sasa nafanya biashara zangu, kama mambo yakienda vizuri mimi nitakutumia hata kihela kwenye akaunti. Nikamwambia sawa. Sasa kafika huko mambo yake mazuri, kanitumia hela milioni 200 kwenye akaunti yangu. Sasa zile hela ndo zinaleta matatizo. Polisi wananiuliza kuna biashara gani mimi nafanya milioni 200 ingie kwenye akaunti yangu. Sasa moja kwa moja wananihusisha na ile biashara ya yule jamaa kule. Sasa mambo mpaka sasa hivi pale magumu, nikiingia nikitoka wakati wote mimi sijui hata nini kinachoendelea.
Yaani sielewi hata hatima ya mwanangu. Nimechoka.
Mbaya zaidi wazazi wangu, mwanzo hamkuhisi kitu chochote. Yule bwana akaja kuoa na watu watano tu, akidai hataki ndoa za watu wa kimaskini. Hivi kweli? Na kati ya hao watu hakuna hata mmoja aliyekuwa ndugu yake. Kawaongopeni, kawapeleka shopping Dubai, maana na sheria yote mkayapuuza. Tena baba, kuna kitu nisahau kuambia. Yule bwana alikuwa anamiliki bastola na bunduki kubwa hivi.
Eh?
Alizihifadhi katika gari mnayotembelea baba.
Aliweka?
Katika gari mnayotembelea baba. Na siku nilimsikia akiongea na mtu kwenye simu.
Mume wangu.
Anamwambia mtu ile gari nilompa baba mkwe wangu ni msala.
Eh?
Mama we.
Mwaka huu mimi nimefungwa. Mimi nimepigiwa, nimetumiwa message kwamba nahitajika niende katika ile nyumba, natakiwa kufanyiwa upekuzi. Na mimi lazima niwepo. Sasa si ndio nimekufa mwaka huu? Na ndio nimeenda jela sasa.
Tutakuwa wapi sisi jamani? Mungu wangu.
Ila wazazi wangu, kuna jambo moja tuzingatieni kwa sasa. Linatoka kwenye kinywa cha mtoto wenu. Utu kamwe haupimwi kwa kitu.